GertrudeMungai, karibu sana kwanza.
Asanti.
Happy belated Mother's Day.
Thank you.
Nafurahi sana kujumuika nawe mchana wa leo.
Asanti sana.
The last time niliacha you're a sex expert. Are you still one?
Niwache. Niwache nife. Kuna kazi ingine kweli ya kufanya, Massawe? Other than hiyo?
Umesema kuna kazi nyingine.
Hakuna kazi ingine.
Okay.
Kazi gani tena? Kuzaa nishazaa, mama nishakuwa, kuolewa nishaolewa, what else?
Okay. Nice to have you here.
Thank you.
Siku nyingi.
Yes. It's been a while.
So now, okay. We niko na maswali nyingi, sijui nianzie wapi. Kidogo niko scattered.
Ehe.
Kitu ambacho napenda sana na nikiangalia content yako ni kwamba hujawahi kuona haya kumwelezea mwanamke jinsi ambavyo ya kuweza kuembrace mwili wake na kuweza ku fly. We, unajua hii mada yako inakuwa mimi kukuhoji inanipatianga stress.
Leo nakwambia polisi wataningojea hapo nje.
Manake lazima nijigag.
Usijali, kuna safe language, kuna safe language.
Lazima nijigag.
Lazima Massawe, lazima haya mambo tuongee.
Yes, true.
Wanielewa?
Yeah.
Hata kama sisi ni mama, kuna ile aspect ingine yetu ya maisha. Wanielewa? So haya mambo lazima tuongee na hatutaki kuogopesha watu, si tabu tena. Seriously, nimekuwa nifanya hii kazi kwa miaka wote 18 sasa.
Yeah.
Sasa haiwezi kuwa tabu. Tuongee mambo na tuongee kiwaziwazi. Mimi ni mama, mimi ni career person, lakini pia ni mwanamke na nina mahitaji.
Okay. Fly away.
Nina mahitaji especially ikifika umri kama vile mimi nilivyofika sasa. Nimeturn 50 this year in Feb.
You look nice.
Thank you.
Kwani what happened zamani wa mama zetu at 40, 50 walikuwa wameage?
We ngoja tu, watoto wetu sasa at 50 watakuwa wanakaa 20. Maisha yana improve.
I doubt. Watoto wetu, we are feeding them nonsense.
Imagine yana improve.
So by the time anafika miaka yako unashangaa, woo! Sisi tulilishwa vizuri, lishe bora.
Inafika ehe, Kama wazazi wako walikulisha vizuri, ilifika wakati wewe mwenyewe ulitake control.
Yes. Yeah.
Na ikafika wakati ukaamua, sitaki kuenda hivi. Lazima niangalie mambo ya hali yangu, kama ni mazoezi kidogo nifanye, kama ni lishe nijue ni gani naweza kula ku maintain. Manake si kukaa vibaya, pia kuna health, kuna magonjwa fulani utapata, na ukishapigwa na hilo gonjwa itabidi ustayle up. It happened to me, so
Wow.
yeah.
Tell us more about it.
Yes, last year I went through two surgeries.
Okay. Gani?
Fibroids. Nilikuwa nao mpaka hata wakati mmoja nilipokuwa nafanya show hapa Radio Jambo, remember I had a miscarriage? It was because of fibroids.
Okay.
Lakini nika decide sitafanya operation, nitabadilisha mambo fulani tu, si miaka yaenda, maanake I was 40 then, miaka yaenda, jinsi miaka inavyokwenda zita shrink. Big mistake, zangu haziku shrink, zili erupt mpaka last year but one, I didn't have much of a life.
Okay. Oh.
Nilikuwa wiki 2, wiki moja nime overbleed nikiwa na period zangu, wiki ingine I'm trying to recover my blood. So if I'm lucky in a month niko na between 10 to 14 days ku maximize on work na kuendelea na maisha. And it was like that. Nasema, next year, si nina turn 49 naenda kufika 50, zita shrink. Haziku shrink, ziliendelea mpaka last year nikaamua wachana sasa tufanye operation. So operation hiyo it costed my nilitoa kizazi, ilibidi nitoe kizazi.
Okay.
Na uvimbe ule fibroid ulikuwa yani mpaka na mimi wanapenda baada ya surgery zangu zote mimi imagine, nasema zikuwe recorded nione ni nini wamefanya. Nilipofanya surgery ya laparoscopic appendectomy nilipewa DVD, etwaje, video cassette nione the operation ndo nijielewe. That's what I like. Okay, so nikaambia whatever it is mutatoa kutoka kwa tumbo langu ekeni kando, kisha muniletee.
Okay.
Hasa walipokuwa waniletea katika recovery room, niporudi kwa ward, walipokuwa niletea, daktari alikuja, head of nurses alikuja na psychiatrist, manake walisema akiona hii itabidi apewe counseling, lakini I was done.
Ukaletewa.
I had suffered for a long time.
So ulitolewa kizazi.
Nilitolewa kizazi lakini partial, sikutolewa, sikukuwa induced medical menopause.
How was it? Okay.
Nilitolewa tu kizazi, waliacha ovaries na vitu vingine na cervix.
I was actually coming there, but manake watu wengi wanasema kwamba mwanamke anapotolewa kizazi ina maana kwamba she starts aging, yeah, na kuna tofauti ya kizazi na kuna tofauti ya vitu ambavyo vinakupatia na vinakufanya unakuwa mwanamke.
Hormones.
Yes. Pengine ungeelezea zaidi?
Sitaki kusema wengi wani kama kuna, nilikuta rafiki yangu mmoja aliposikia nimefanyiwa hiyo operation alikuja akaniambia, "Ah, Getu, nakwambia sasa mimi na wewe tumekuwa jike dume." Nikamuuliza, "Wamaanisha nini tumekuwa jike dume?" Sasa hatuna kizazi. Nikasema kizazi hakidefine uke wako wewe kama mwanamke. Mimi nimetoa kizazi lakini bado mimi ni mwanamke kama kawaida. Wanaelewa? Na upande miaka yangu
Ni vizuri kueleza kizazi ni kwa msikilizaji tu, kizazi ni mfuko wa mtoto.
ule unaoshika mtoto.
Okay.
Mfuko unaoshika mtoto.
Ndio.
Hicho ndo mimi nilichotolewa. Lakini kuna hizo ovaries ambazo za kupatia hormones. Unaona zangu hazikutolewa. Kwa maana Kiswahili kilikuwa kigumu.
Refresher course.
So zangu hazikutolewa. Na mimi pia nilisema toeni kizazi peke yake, wacheni ovaries na wacheni cervix.
Okay.
Na niseme siku kwangu mimi sikuona tofauti. Hakuna tofauti, hata hisia zangu za mapenzi, I'm sure that's the next question. Sijaona tofauti. Na upande wa aging na menopause, I was already there, getting there. If I turn 50, niko hapo tu. Unaelewa? Periods, kitu ambacho nilishtuka nikasema, oh my God, ni kuwa sipati tena damu za miezi. Wanielewa? Na nilijua lakini haikuregister kwa kichwa yangu. So hiyo ndo kitu kilichonifaisha ni struggle sana.
Really?
Manake it was a major part of me.
Why?
Nakwambia Massawe, the bleeding was real. So it was a major, yani niko na schedule my calendar and my travels and everything else around my periods.
Because
Singependa kwenda mahali manake nilikuwa na mgonjwa wakati wa periods, ile kiwango cha kuwa hata kutembea. Umevaa pads tatu ukienuka na kwambia vile zimefika mpaka hapa.
no, kwa tumbo.
To me that's how bad it was.
Wow.
So kutoka hizo period ndo niliona, oh my goodness, there's a major change in my life.
So you're happier?
I'm much happier.
Okay.
Lakini there's one ceremony sijafanya na nitaifanya soon. You see, I had a whole full drawer ya underwear periods.
Ambayo ni gani?
Periods za underwear. Oh, so kila siku nikifungua nikiangalia hiyo drawer nasema, oh my goodness, this is not. Yes, so nasema I'll do one of this ceremony, bonfire, tuje tuchome.
Tunachoma lini?
Kila siku nachoma lakini sijazichoma.
Usikose kunialika.
Manake they were special, they were special.
We?
I went shopping for special.
Yeah.
Ndo nikienda kama saa zile imebidi sasa nitoke na niko na periods, nisiende huko kujiembarrass. The embarrassing moments I had.
Yeah.
I had no control. Nilikuwa na change a pad an hour.
In fact, ina maana hata labda saa zingine unabeba nguo spare just in case.
It was that bad. Nilikuwa nazo kisha black black. Leo nimevaa black lakini sikuwa hivyo.
Yeah.
Ime happen tu.
I love black.
Coincidence.
So black is black anytime.
So ilikuwa hivyo.
Yeah.
Sasa rafiki yangu aliniambia tumekuwa jike dume, nikamwambia no, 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 don't see it that way.
Yeah.
Unaelewa? Inafika wakati ilikuwa inaniletea madhara mingi. So nilipotoa, now I have my life back.
Iliathiri ndoa yako?
Fibroids ama operation.
Kipindi hicho ambacho you're always bleeding all the time.
Actually, I was bleeding for about 5 days. Usually I used to bleed for 3, 5 days.
Okay.
Like, you become so anemic.
Okay.
So anemic, paka kichwa, kisunzi, siwezi kulala. Sasa it needed, na mimi nikuko nasema mi siekwi damu, natumia ma blood boosters, natumia diet. So there were specific foods I used to eat ndo nirudishe damu.
Beetroot.
It used to take me a week to recover. You understand? After the week nime recover, so I have maybe some 2 weeks before it comes back. I didn't have a life, imagine. I didn't have a life.
Okay. Kuna mwanamke anasikiliza sasa hivi na pengine matatizo yake ni fibroids. Is it fibroids or fibroids? So, I know, thank you.
Potato, potato.
So anyway, kuna fibroids na pengine kuna zile ambazo si symptomatic kwamba uone dalili zozote, na kuna ule ambaye pengine alipitia kitu kama wewe and still you're in denial. What would you say kama mtu ambaye ume experience first hand?
Kwangu mimi nilikuwa na fibroids tangu nikiwa high school. Unaelewa? In fact kuna wakati one of my close relatives kwa naishi naye aliniambia, no, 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 no. Painful periods si normal.
Maanake mimi nilikuwa najua periods ni painful. It was normal to me. Akaniambia si normal. Nilipopelekwa hospitali ndo nikaonekana kumbe ni fibroids. Lakini mamangu alikuwa nazo, dada zangu wote wa upande wa mama wanazo. So kwetu ilikuwa si shida. Nilipokuwa natarajia mtoto wangu wa kwanza, nilipokuwa na mimba, nilipofika 10 weeks hivi nikaanza kuwa na preterm labor. Nilipoenda hospitali nikaambiwa, oh, by the way, fibroids zimenini. Lakini daktari akasema hebu tumonitor tu kidogo. Hasa nani mimba ika outgrow fibroids. Okay? Nika stabilize kila kitu kwa sawa, nika na normal pregnancy, normal delivery. Mtoto wangu wa pili hata sikukumbuka niko na fibroids, na nilipata mimba baada ya miaka 4. Lakini sasa nilikuwa nataka watoto zaidi, lakini saa hizo ndo GertrudeMungai amebamba kila mahali.
Yeah.
Sikuwa na time ya watoto, nilikaa sana mpaka nilipokuwa na turn 40 nilisema mimi lazima nipate mtoto wangu watatu. Nilikuwa nataka kupata watoto 8 bwana.
Ah?
Lakini ile career si mamangu alipata 8. Kwani na wengine wanaku wewe Masai si una watatu, kwa nini wafikiri mimi ninyamazie nikiwa na wawili?
Wakati
So nikaanza kutafuta.
Me tatu is normal. 8. 8 is abnormal. How?
So nilipopata mimba ya tatu, wakati huo ninafanya show hapa Radio Jambo ya usiku, nakwambia uchungu, fibroids. Sikujua, siniona hao mambo yashakwisha. Nilipofika tena 10 weeks, exactly 10 weeks, nikaanza kuumwa vibaya. Nilipokwenda kwa nini kwa daktari, nikafanywa scan, nikaona nina mafibroids makubwa, mpaka hiyo uterus ina mashimo mashimo hivi, haiko oval nicely, iko na nini.
No.
Nikasema okay, so ikakuwa nini, niko on bed rest. Sa nakumbuka wakati mwingine nikija hapa naamka niko vizuri, kifika a couple of hours nasikia vibaya. Kuna wakati kwa nafanya hii show nakwambia nimesimama hivi na manake naumwa. Na saa zingine kukaa ile yani ili mradi tu, lakini nilisema sitaki kuterminate, wacha tuone.
Inakata.
Ya kwanza ilikuwa sawa, ya pili ilikuwa sawa, hii pia itakuwa sawa. So wakati ule nimefikisha miezi 5, nimeenda kuangalia the sex the same same day, ile kufinya kufinya kufinya, kuangalia kuangalia, usiku nikirudi uchungu uchungu, nikafikiria ni kawaida. So ile nalala after every 2 hours naamka kunywa painkillers. Nilipolala sasa asubuhi kwa saa 2 asubuhi alarm ilipolia nikunywa, nakwambia maji yakamwagika, and that's how it ended. Unaelewa? So mwanamke anayenisikiza na mwenye fibroids, sitaki utumie mfano wangu kusema pia wewe itafanyika hivyo hivyo. Kuna wengi wamekuwa na fibroids na wakafanya operation, so zingine zikarudi, yategemea uko umri wako. Wengi wamefanyiwa operation ya fibroids, ilibidi wafanyiwe mara ya pili. Hasa wewe nenda tafuta daktari na uanze hiyo journey. Uanze kama hujapata mtoto na uko na fibroids, daktari atakuelezea. Na kama ushapata watoto, wasema kama vile nilivyosema mimi mwenyewe nilikuwa nikifanya hivi, fanya kitu peke yangu. Daktari ambaye nifanye hivi, kama baada ya hiyo pregnancy, nani kulose hiyo pregnancy, daktari akawa ameniambia fanya operation. If you want to have another baby, go for an operation. Nikasema no. Maana kwa sijaamua nitatafuta mtoto mwingine, ni ndo hivyo, yani it's like a sign. So niko sijaamua.
Kuna wengine wanapenda kutumia pia miti shamba.
Kuna mitishamba mingi, watu wengi wasema kunazo hizo mitishamba, pia mimi nilizijaribu. Wengine wasema ziliwork, kwangu mimi siwezi sema kama ziliwork. Kitu ambacho kilinisaidia baada hiyo miscarriage ilikuwa juicing. 80% vegetable juices, 20% fruit. Hiyo ndo nakwambia ilinisustain.
Okay. What kind of juices? Vegetable?
Kuna different recipes. Bora iwe vegetable juices, kuna different different recipes na hiyo alafu kama ni fruit, si ndizi, avocado, mananasi, machungwa, citric fruits, vitu kama hivyo ilikuwa ikisaidia sana.
Okay.
So hiyo ndo loni nikijaribu nasema na by time it's only 5 years, it's only 10 years, but still at the end of the day ilifika wakati sasa nothing was working. I had to go through with the operation and it was painful. It was very painful.
We?
So kwa wale wanaosikiza, kila mtu tofauti. Everybody has a different journey when it comes to fibroids. Kuna wengine walikuwa nazo for a very long time, hawakufanyia operation na wako sawa. Mimi kuna wakati nilikuta mwanamke wa Kakambe ana mimba miezi 6, tumbo kubwa.
Zako zilikuwa kilo ngapi?
Mimi zangu zilitolewa kilo 3.5. Lakini plus the uterus, it was everything, everything.
Full baby plus the uterus. Okay. Has it affected your sexuality?
I don't think so. Sidhani Masawe, manake na saizi naona kambe bwana yuko karibu na kutoroka nyumbani. Kwa hivyo sidhani.
Or maybe it's the excitement that I am 50.
Oh, okay.
I am 50, hakuna sasa eti mambo ya watoto nini na nini. I don't think it has. Many other things pengine zime affect my sexuality, lakini sidhani kama ni fibroids.
Kama nini?
Stress tu za maisha, lakini sidhani kama ni fibroids.
Za maisha. Okay. Okay. Tayari menopause umeshaanza?
I'm so confused. I don't think so. Unaelewa? Of course, nisingeza, by the time I was having the operation, my periods were right on time. So nilikuwa sijaanza. Manake menopause haiji tu bump. In fact, by the time you realize uko menopause, already post menopause. Menopause iko in stages. There's perimenopause, premenopause, menopause and post menopause. Hakuna mtu yojua leo nimeanza menopause. Manake the perimenopause is around the menopausal. Maybe I am around the menopausal. Now that with this operation, siwezi kusema kwa sababu ya beginning of last year, before hiyo shida mingi zianze, nilienda nikafanya testing kama bado sijaingia menopause. Unaelewa? So after operation, watu wengi wanasema menopause ni saa zile period zimeisha, na haziishi tu one day umeamka last month ulikuwa na period zimeisha leo mpaka 6 months zaanza kuwa erratic. Mwezi huu wapata, mwezi huu mwingine hupati, mwezi huu wapata, niko sijafika mimi hapo. Na saizi kitu ambacho naweza kusema pengine naanza kuhisi maybe it's the hot flashes, lakini pia I'm not so sure. Is it the weather? It's not very
The weather has been hormonal as well.
for a very long time, for a very long time.
I know. Yeah.
So I wouldn't say, and I don't want it to be an issue. I don't want to say, oh, because menopause people are supposed to me, I am enjoying my life. If it's the dry moments people experience, when it comes to Mombasa, kama ni, there's so many ways to curb that. So to me, there's no difference.
Ushaanza.
Manake, 'cause kama mwanamke, how do you tell? Okay, saa ingine nasahau sahau. Maybe that's a senior moment, a menopause.
Memory loss has got nothing to do with menopause.
Okay. Alafu sasa one of the signs watu wanaambia, wanakuwa wakali, wanakuwa in mood. Me right now, I am so calm. I don't erupt like the way nobody can get me. No, I am so calm. I'm enjoying.
Maybe you found yourself and you know how to deal with nonsense.
I decide whether I'm dealing with you or I'm not dealing with you, and life goes on.
I think ni maturity pia.
Maybe, maybe.
Yeah.
So when people ask me, so are you on men? I don't have an answer. The call sometimes I'm dropping a sweat. Sometimes.
Hiyo ni menopause.
Sometimes, but it's not,
Hot flashes, kabaridi kidogo. Yeah.
yeah. So kama ni hiyo, maybe.
Yeah.
Lakini everything else I would say, but I'm looking forward. I am looking, because I know that's, you can't avoid it. So why are you stressing about it? I am looking forward. In the meantime, I'm enjoying my life, one orgasm at a time.
Nilikuwa najua lazima tu uendelee.
Usishtuke, come on. It's not like I'm going to describe how I'm getting it.
Okay.
Unless you don't allow. Bwana, nakwambia, whoever is listening to me, let me tell you guys, whoever is listening to me, Massawe has security in here to kick me out in case of I misbehave.
Not on this platform. Where?
Hii aki tena hii ni shida gani?
Thank you.
You should just let me be me.
Not on this platform.
You know?
GertrudeMungai, lazima tukugag. Lazima tukugag. Where?
I'm telling you, life, let me just say, life is good. Life is good. Na daktari alipokuja baada hiyo operation na psychiatrist, niliona, maybe I might need one at some point.
What?
Maybe somebody to talk, a psychiatrist to go for counseling moments.
Okay.
Maybe I might, because of why there must be a reason.
Oh, because of your uterus is out.
Maybe women go through something. So I've been waiting, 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 waiting. I think I'm okay by now. Up to now, I'm okay. I'm excited.
Okay.
My kids are grown. Wamekuwa wanaume, wameanza kudate. Yani it's just another time of my life, which I'm
How is that, by the way? Watoto, ukiona watoto wako sasa hivi wamesha komaa, wamekomaa, wanaleta two girlfriends nyumbani.
nakwambia. The drama.
Really?
The drama, I am telling you.
What drama?
Let's just say, when it comes to my son's dating and me being a GertrudeMungai is not helping the situation.
Really?
Yes.
Ushawafundisha how to deal with your sons?
Lakini it's not my job to teach the girls how to deal with my sons. It's my job to teach my boys how to deal with girls.
With the girls.
You understand?
So, una demonstrate to your boys?
Kwani dating doesn't mean it's Mombasa Raha business, Massawe, you know?
Okay. So, how, okay. Take us through.
Na unajua nauliza nini? Ehe.
You know the way people have standards for girls, don't waste your life. Don't. For me, I do the same for boys.
Okay.
Because as much as
Unamwambia atafute msichana aina gani?
simwambie atafute msichana aina gani kwanza, alafu this is not something we started now that they are dating.
Okay.
Imeanza tangu kitambo, tangu akiwa wadogo.
Okay.
Mimi nikiwa date, manake I dated my boys, kufundishana na haya mambo haya.
Okay.
I think I've already shared the fact that I took them out on their first Valentine's date.
Okay.
So nimeongea nao kuhusu how to treat a girl, because hata kama mimi ni mama boys, I'm a woman and I would like women to be respected.
Wow.
So I could do that through my sons.
Yeah.
And I'm a big believer, mi naamini kuwa ukitaka kumprotect mwanamke, mfundishe mwanamume, manake wanaowahamu wanawake ni wanaume.
Ni wanaume.
So I took the opportunity to do that.
Okay. Okay.
Sitaki kuwachagulia, manake I was also very, very excited to see what kind of taste do they have, what kind of girls, and I am not disappointed.
Wako na nani, first born na second born nani? Really?
I'm not disappointed.
What kind of girls are they dating?
The firstborn huyo ni mgumu sana.
Atoi pesa.
Si upande wa pesa pia, si upande wa pesa, lakini he's not been very, oh, alikuwa yuko very open kudate, maanake alikuwa jua yeye yutaka kwenda out of the country to do his studies.
Ni mgumu vipi? Okay.
So he's like he can't deal with a long distance relationship. That was his goal, and it happened.
Okay.
He left last year.
Yeah.
But the problem ni huyo second born. Dadawe, dadawe. Hapo ndio kuna mambo. Yeye yuwapenda sana, he's a people's person.
Anafanya nini? Yeah. Yeah.
So yeye kwa wasichana nini na nini, he's not really, really a player, but let's just say a few lessons need to be taught.
How many girlfriends so far amekuwa nao?
Officially one.
Officially.
Officially one, and now they're on a break.
Yule ambaye amekutambulisha amefanya nini tena?
Now they're on a break. So it was a whole hula baloo, whole hula baloo.
Awasan. Awasan amefanya nini? Amefanya nini kadem?
He's see, yani, you also want to give them privacy. Eh? You also want to give them privacy. So sikutaka kuingilia sana, lakini alikuja akaongea na sisi, manake alikuwa ashaleta msichana, ashatu introduce, mpaka we've done a few family outings. Na sisi ukileta yule yule ulomleta, sisi hatukuchagulii nini na nini, tuta observe tu ile if there's something for us to give advice, we will. So it was rolling, and then mara wamekuja na sijui nini is not working, nini is not working. So we talked to him.
What was not working?
They were arguing, some agreement, mistrust, and I'm thinking,
Na ni son wako?
of course, always the boy. It's always the boy. And the girl had a feeling that this guy is not being honest when it comes to chatting.
Yeah.
So, right now, chatting, social media, nini na nini.
Yeah.
So, nikaambia, whatever you guys decide, it's nini. So they decided we are taking a break. Sasa, the problem is one thinks they're on a break, the other one thinks it is over.
Wamedate for how long?
And I don't want to say who.
Ooh.
So that is the problem. So right now it's a matter of wait and see.
I think kijana wako ame move on.
I don't want to say. So it's a wait and see. It's a wait and see. They've been 21.
Ana umri gani?
They're young.
Okay. Tayari ameshafanya mapenzi?
Not to my knowledge. And the idea was to stay pure.
Okay.
So to my knowledge, no.
You think he's still a virgin?
I would like to believe so.
Okay. Okay.
I would like to believe so.
At what age?
And I hope the girlfriend is listening and they can call.
Okay. At what age, manake wewe, this is what you do. So at what age, because unasema ulianza mapema kuzungumzia nao kuhusu masuala ya ngono, ni katika umri gani uliweza kumwambia if you wanna do it, do it, and this is how you do it? Ulimpatia, like use protection.
Sijawahi mwambia, if you want to do it, do it, and this is how you do it. I would never, as a mom, give permission because I believe in purity. So this is what has happened.
Awesome.
The two boys are very different. The two boys, I can't believe this has turned into my kids' session. The two boys are very different. The eldest, we started talking about sex when he was 3.
You understand, wa kwanza.
Wa kwanza.
Manake there's a version, by the way, upande wa sex, there's a version for every age. Alafu huwaketishi kama umeweka kwa class, "Let's talk about this." No, sometimes you wait for the questions to come and you answer. Ungoje nini? Ungoje maswali yaje na uweze kuyajibu. So kuna wakati tulikuwa rafiki yangu alikuja na mtoto wa kisichana, hasa vile wote ni wadogo, miaka 3, tukitaka kuwaosha tuwaingiza kwenye bathtub, tuwaosha wote. So mtoto wangu akaona, "Ah, mimi niko tofauti na huyu." Akauliza kwa nini tuko tofauti. So tukaanza kuongea hapo na jinsi tunavyoendelea, ehe, tukazipatia jina na nini na nini.
Mtoto wa kiume ana umbo fulani.
Haya, so akaelewa. Alafu kuna wakati kulikuwa na kampeni ya Nameless akona yake nini, mambo kampeni ya condom na nini na nini, akauliza maswali, tukayajibu.
Yeah.
Na nakumbuka tena conversation nyingine tuliokuwa nayo ilikuwa wakati wa hii bill ya abortion, abortion, abortion. So wakauliza maswali. So sitaki kukwambia mweke mtoto kwenye class mfundishe. Kuna wengine hawahitaji hayo mafundisho, ngoja mpaka uwasikie wanahitaji ndo uwafundishe.
So
Hasa firstborn na secondborn wako tofauti kabisa. Secondborn ilichukua muda mrefu sana kabla hatujaongea kuhusu mambo ya sex na nini, lakini mafundisho kama nilivyosema, usingoje mpaka afike miaka kadhaa.
Okay.
Polepole, hata kama una mtoto wa miaka 3, anza kumpeleka date.
Lakini kipindi hiki ni wazi kwamba uliweza kuwashauri kwamba wasishiriki mapenzi kabla muda wao, sio?
Kwanza ilianza mambo ya dating kabla kushiriki mapenzi.
Ndio.
Mwanzo wa date tuliwaambia hakuna mambo ya exclusivity dating mpaka muwe na miaka 10, mupite miaka 18. Unaelewa? Na niko na sababu kwa nini mimi kama mama niliamua hivyo. Nilifundishwa na my discipler, okay, na niliona system yake iliwork na alinielezea. Watoto wengi kabla miaka 18 hata hawajajitambua wao wenyewe, na relationship huwa inaleta mambo mengi.
Ajijui.
Hasa hutaki ye mwenyewe yuenda through biological conflict, alafu akona mwingine tena wa kumshoulder. So they can have friends and wanini wanaweza kuwa na marafiki na waruhusu kwenda na hizi masocial za marafiki na nini na nini, depending na wewe vile unavyosikia mambo ya sleepover nini na nini, itabidi uangalie kwa undani mambo mengi happen katika hizo mambo ya sleepovers. So marafiki wao tuwaleta karibu, tupate kuwajua pia, ujue mtoto ana tabia gani na tabia gani, hata kama ni wako, na sio kuwa mjaji wajaribu kumprotect mtoto wako. So baada wakishafika miaka 18 wameshajitambua. Sasa pia hata serikali yamtambua kama mtu mzima, kama adult. So ilipofika hapo ndo sasa hayo mambo mengine waanza kuongea nayo pole pole.
Okay. Wow.
Lakini kumbuka, saa ingine naona wazazi wanajilaumu, maanake mtoto hakusikiza na alienda akafanya mambo yao.
Kwa nini?
Hata ukiangalia premature pregnancy, si watoto wote wamekuwa neglected, wameachiliwa, wazazi hawajali. Wengi watoka katika famili nzuri na wamefundishwa mafunzo mazuri, lakini mtoto pia naye na akili zake alifanya anachotaka yeye mwenyewe.
Wajua, hilo ndilo swala ambalo nilikuwa nazungumzia wiki hii kwamba kuna wakati mwingine mzazi anafanya kadri ya uwezo wake akumpatia ule mtoto malezi mazuri, ila tu kwamba yanatokea.
Maanake mtoto pia kama mimi wangu nimewafundisha kuwa independent, na wafanye wachukue responsibility.
Ni upi alinunuliwa gari? First ama second?
First born.
Oh, na sasa ile gari alinunuliwa amewacha. So second born ndio anaparembulate nayo.
Hakuna kitu kama hiyo. Mambo ya gari na nini, hakuna mambo ya hand me down. Atapata pia yake akisha earn your respect na akisha kuwa, manake gari koko haipewi tu, manake kama si koko tumpatie akiwa na akiturn miaka 18, lakini hakuwa ready. Alipokuwa amefikisha miaka 19 pia hakuwa ready. Unajua saa ingine tuwapatia watoto wetu zawadi fulani na inakuwa death kabisa kabisa.
Hatari kwa maisha yao. Yeah.
So kuna mambo mengi tulipitia na alifanya ili kuonekana sasa yuko ready na nini na responsibility ya gari.
Okay.
Maanake ilikuja na a whole msomo, rules nini na nini, lakini kuko twamtayarisha ndo tuone kama akishatoka nyumbani kwetu, maanake atoki nyumbani akienda apangishe kwa jirani kila weekend wana nyumbani. Yeye tuko tunajua akitoka yuo safiri na atakwenda mbali kule, si kila siku ama kila mwezi ataona wazazi wake.
Okay.
So hizo rules lazima ziwe, na nakubalia na wewe, wazazi saa ingine tufanya kila kitu, lakini mtoto naye ana akili zake. Kama nilivyokuambia, mimi ninafundisha wangu kuwa independent, na kumake hizo decision na nini na nini. Sasa hizi uitisha family meeting wakisema hapana, najua wewe wataka hivi, lakini mimi maamuzi yangu ni haya.
Na utafanya nini na uliwafundisha hivyo?
Okay. Kuna swali hapa. Moja nauliza, Massawe, niko tuned in but najiuliza fibroids ni ugonjwa gani? Ruth kutoka Kiambu. Pengine ungefafanua zaidi.
Fibroids ni uvimbe ulio ndani ya tumbo, lakini hauko, si cancer. Fibroids is not cancerous, lakini ni uvimbe uko ndani ya tumbo na hakuna anayejua kwa nini watu wana fibroids. Kuna research room nakumbuka ilifanywa na wakasema watu wa coastal area na Nyanza area wako prone to fibroids kuliko watu wengine wowote. So unaamka tu saa ingine unapata uko na fibroids, na sio kweti ulikula kitu fulani, ulifanya kitu fulani, na watu wengine wanasema it's hereditary, pengine maanake mimi mamangu alikuwa nazo, ndugu zangu walikuwa nazo na mimi nikawa nazo.
Wakati mwingine wanasema kwamba ukila nyama nyingi, unajua kuna kasumba tofauti. Ukila nyama nyingi sana pengine huenda ikachangia.
Hakuna proof.
Ukiketi kwa muda mrefu bila kuzaa, una uwezekano mkubwa wa kupata fibroids.
Zitamea. Hakuna proof.
Okay.
Hakuna proof ya kuwa ukila nyama, ukifanya nini. Nakwambia hakuna research inayosema fibroids ya kuziwa na hii.
Okay.
Hakuna.
Tofauti ya fibroids na cysts ni upi?
I'm not so sure, pengine daktari anaweza kuelezea hivyo vizuri, lakini pia najua ni vitu vyapatikana ndani ya tumbo.
Okay. Tumekuwa na Mother's Day na Gertrude, kukuhoji ni ngumu. We, sijui hata kitu. Unajua hapo unachunga usitoe neno mbaya because off air naweza uliza.
Ehe.
Okay.
Hata mimi nilikuwa nasema hii interview the last time nilikuwa hapa, ilibidi nipelekwe usiku manake apparently kuna mambo
Kuna maneno mengine jamani, tafadhali please ukiwa ukijua ni mchana.
Ehe.
When you become a mother, does it mean you lose your sexuality? Because yeah, watu wengi wanadhani wanasema tu ushakuwa mama, umeelewa?
Absolutely not.
Alafu unapata wanaume labda wanatoka nje ya ndoa, umeelewa? Ndio maana unapata siku hizi unapata inakuwa ni mizozo nyumbani, umeelewa? Tayari ashapata watoto.
Mwanamume wa kutoka atatoka. Kuna wengine wako ndani ya ndoa hawajazaa na wanaume wanatoka. Wa kutoka atatoka, na si mwanamume peke yake, pia mwanamke wa kutoka atatoka.
Ndio.
Na sasa hiyo ndio kazi yangu kubwa as a lifestyle designer of sex and relationships. Hiyo ndio kazi yangu kubwa, kufundisha couples, especially wanawake, jinsi utakavyo balance. Unajua mara nyingi nasikia eti ameolewa, ameshazaa, amejiachilia, hata siku hizi hana mvutio upande wa bwanake. It is easier said than done. Maybe not easier said, it is kuna yani si rahisi hivyo watu wanaopatia urahisi. Kiswahili hapa kimeleta chenga.
Yeah.
Mtu akisema mwanamke ameolewa, amezaa, amejiachilia, saa ingine si kwa sababu eti ameolewa, amezaa ndo amejiachilia. Mwanamke huenda kupitia changamoto nyingi sana. Naweza kukupatia mimi mfano wangu mimi.
Ndio.
Niliolewa Novemba, nikashika mimba Februari. Unaelewa? Nikazaa Oktoba. So yote hayo yalitendeka bado nikiwa katika phase ya honeymoon. Niliolewa nikiwa size 8. By the time najifungua mtoto wangu wa kwanza ni size 16. Hata sijielewi, sijitambui.
My dear, what happened?
Macho yangu, imagine. Si hiyo mambo, oh, you're eating for two, haya. Umezaa, umeletwa 20 liters za juice, za uji na njaa. Mwanzo haya mambo ya njaa, wacheni kupatia wanawake waliozaa njaa, Uko na, iko na gas, uko na mshono, it is torture times 2.
Especially for the baby.
You understand?
Yeah.
So ile sikupata mawaidha mazuri, sikuwa na mtu wa kunielezea mambo haya. Si kama saizi watu wana bahati, mimi niko napiga kelele na nawaelezea. So hapo already mimi mwenyewe sijijui, sijitambui, sijawahi kuwa na mtoto before, niko ndani ya ndoa. Of course utachanganyikiwa. Priority itakuwa si kujipaka rangi ya mdomo, kuamka na kujifukiza udi, si priority hiyo. Waamka mtoto hajalala usiku kucha. Uzuri wangu mi, bahati yangu, bwanangu alikuwa very very supportive. Hasa niambie, mwanamke anaenda through hiyo, atakuwa sasa kazi yake ni kukaa, aachane na mambo ya watoto, aanze kungoja bwana akija vile atakavyojipodoa nini na nini. No. So mimi mwanzo nakasirika sana nikisikia wanawake wakisema eti ukishaolewa huwa amejiachilia. Na ujue, alafu saa nyingine kwa wanawake it's an emotional thing and a mental thing.
Unanielewa? Pengine hapo hajajijua vizuri, alafu bwana pia naye yomwangalia, mpatie hiyo bombastic side eye, ati na wewe siku hizi. Alafu wengine pia midomo yao anaanza kukwambia vile ulikuwa hivi na uko hivi zamani kuko ukiji cut them some slack. Okay? Na
Si rahisi, ulezi si rahisi by the way.
ulezi si urahisi. Na kuangalia kama ni bwana, ndo napatia mfano wangu mimi sasa. Yote hayo yali happen within 2 years, na macho yangu hayajajua mwili wangu wakaa vipi. Hata nikienda nikinunua nguo, sinunui nguo size ya mpya, nanunua size ile. Nikifika nyumbani nguo hainitoshi, mpaka ikawa sasa nifanye mtindo, sinunui mpaka yes, and that's how I really really look.
In your head there's how you look.
It was hell. Okay, lakini mimi na 1001 times kwa namuuliza bwanangu, jamani, how do I bado mimi mrembo bado, na yeye nakwambia hanioni mimi, you are ona tu mtoto, you know tu the way we are building a home.
Yeah. Nikuaje?
So ilibidi aniambie mara 1000 ndo mimi nianze kuiaccept. Hasa kama mwanamke hana mwanamume, a very supportive man.
So ulipata a supportive man. Yeah.
Kama mwanamke hana mwanamume ambaye yuko very very supportive, yuanza kusikiza kwenye yenye alikuwa size 8 na size 16, wacha niende nikatafute yule ambaye ako na smaller supporting documents. Wewe sasa imagine around that time, alafu sikie mwanamume wako ayua chat na wana, itakufanya nini? Exactly.
Ndio hiyo postpartum depression.
So lazima depression nyingine si kwa sababu ya watoto, it is the environment na circumstances.
Yeah.
Okay? Lakini nakwambia hivi, wanawake nakwambia, tuko most of the time kuna conflict ya sisi kuwa mama ina conflict na sisi career zetu, ina conflict na sisi relationships zetu. So mimi naambia mwanamke, we're not super women. In fact, hii nyimbo nasikia ati I'm a superwoman, I can do this, I can do no, I can't. And I accept that I can't, and I will pick my battles. Kuna wakati nita decide sasa motherhood ndo yanihitaji sana. We mwanamume ni mtu mzima bwana, jipatie shughuli, we si mtoto. Na ndio maana naambia wanawake wengi, bwanako si firstborn. Usianze kumuita firstborn, si mtoto, ni mtu mzima. He's the head of the family. Tuache kuwa confused. Is he the firstborn or the head of the family? Can he make up his mind? And why should he need?
Niko na watoto wanne. My firstborn is 55.
Mimi sina watoto wanne, sina watoto watatu, na watoto wawili wavulana na bwana. I expect him to be the head of the family. So no, he's not my son.
Not your son.
He's his mother's son, not mine.
Okay.
You understand what I'm saying?
Ulifanya nini mama mkwe wakati wa Mother's Day?
Wa mother nilimpigia simu nikamwisha happy Mother's Day. Alafu bwanangu alikwenda akaspend the whole day with his mother.
Oh.
Nilimpatia permission.
Okay.
Okay, he left. I would like to say I gave him permission. No, he had plans with his mother.
You did.
In fact, there's so much confusion. Mother's Day ni ya nani? Ni bwanako kukuisha wewe Mother's Day ama watoto wako? Mimi nibakishwa na wangu, nibakishwa na mtoto wangu.
Actually, I think he's right.
Yeah.
Kuspend because wewe si mamake pia.
Mimi si mamake, mimi ni bibi yake.
Ameenda kuspend Mother's Day na mamake.
A time na his mother. Exactly.
Vijana wako ndio wakuwish wewe Mother's Day. Oh, that makes sense. Yeah.
Exactly. To me by the way, life is easy. Sijipatii madrama yale ya nini na nini na depend na nini.
Mama watoto wangu.
Na bwana hani complete. Hani complete, lakini hani compliment.
So the much you did, jamani, the much you did ulipiga tu mother-in-law simu, hata kazawadi nini.
It's a long story.
God will know you because you are a gifter.
I am a gifter, but my gifts don't have to be in a box. You understand?
So ulipeana nini?
My mother-in-law and I, no, actually, oh, very good.
What's your relationship with your mother-in-law?
We are very, very good. My mother-in-law and I, tuna make a power team. Sisi wawili tunaweza kumhandle huyu bwana.
Ah.
You understand? She's on my side and we are good. Alafu sasa wakati ule mimi nikienda surgery, yeye pia alikuwa mgonjwa, alikuwa diagnosed na nini, na cancer.
Oh.
I hope this is not going to be offensive.
I'm so sorry.
So it has been a journey. And by the way, yeye ndo alini encourage kufanya hiyo operation.
I'm sorry.
Ingekuwa si yeye bado ningekuwa naogopa. Lakini yeye aliniambia mimi nishafanywa na unaona ninapoa. Okay? Hebu enda utateseka mpaka muda gani? Imagine, very very supportive. So kwa sababu ya haya, that this is the first Mother's Day after recovery and she's doing very very well. Of course, my husband lazima angekuwa a spend time na mamake. Na alienda.
Kweli, muhimu.
Ni muhimu sana. So tuko na relationship nzuri. Zawadi jamani si lazima ziwe kwenye box ama ikucost. Alafu pia yategemea na lifestyle yenu iko vipi.
Kweli.
Kama lifestyle yenu inakuwa celebrated only during birthdays, only during Mother's Day, only, I know the highlights, lakini kuna ile relationship unaweza kuwa nayo, na hata kama sikupata zawadi kutoka kwako, najua you mean well and we are on the same page.
Okay. Maneno yako ya mwisho, Gertrude, unajua wewe ungekuwa mtangazaji by the way.
Unafaa kuwa tu radio presenter.
Maneno yangu ya mwisho, nipatie mawaidha kama mama, kama therapist, ama kama mwanamke.
Zote.
Kama mama, Jaribu wewe uwezavyo.
Kama mama.
Do your best. Don't break your back. Do your best. Kitu cha kwanza kabisa ni foundation, lazima ufanye nini? Usiache watoto wamee. Jaribu vile unavyoweza kuwa intentional. Na usiseme siku hizi kila mtoto yofanya hivi, si kila mtoto huyu ni wako. So fanya vile wewe unaweza kufanya kuhakikisha umemprepare vizuri to tackle life. After that wacha endelee, utaendelea kumuombea sasa tu. Jaribu sana. Sisi wanawake si kama wanaume. Okay, mimi bado niko old fashion kwa mambo mengi sana. Ama homemaker. Kama saizi naenda through a helpers crisis, I do that every 5 years. Naenda through helpers crisis. So najaribu kuinvolve na nimeput very very good system in place. Unanielewa kama mwanamke. Lakini maisha yangu mimi lazima yaendelee. Bwana niko naye, yes. Mwaka huu ni mwaka wa 26. Lakini sisemi, I know, sisemi kuwa maisha, naishi maisha yake ama yeye yuishi maisha.
Wow.
Bibi na bwana twaishi maisha mazuri, kama wazazi twaishi maisha mazuri, lakini yeye kama mwanamume ana maisha yake na lazima nimpatie breathing space, na mimi kama mwanamke niko na maisha yangu na lazima anipatie breathing space na anisupport vile ninavyomhitaji na mimi nimsupport. Tusisuffocatiana alafu mimi siwezi kufanya hivi bila yeye, siwezi kufanya hivi. Na pia eti yuaenda mpaka masaa 7 za usiku, sijui pale yuko ana mke, akinipigia simu niambie nitakuwa hapa, is courtesy, sio kweti nimemkalia. So be flexible, enjoy life, and remember, an orgasm a day keeps the doctor away.
Bye. Hiyo ndio cue call. Woo.
We can continue on that side.
Unaweza kumfollow at GertrudeMungai ukauliza maswali zote za O. Tutoke hapa.